Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Wema Isaac Sepetu ni mmoja kati ya mabinti ambao ndio mabinti wa kwanza kabisa masuperstar ambao waliweza kutoka na Diamond Platnumz. So Wema ni kama vile ana story nzuri na ana history nzuri sana kwa upande wa Diamond Platnumz, na Wema ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hawezi kusahaulika kabisa katika mapenzi ya Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo Wema ndio kitu ambacho kimezidi kumgea heshima kubwa sana mpaka kwa upande wa mama Diamond Platnumz. So Wema ni mmoja kati ya watu ambao hawataki kabisa na hataki kusikia kabisa kuhusu swala la udangaji wala kuhusu swala la yeye kwa sasa hivi kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote yule, bali Wema ni kama vile kwa sasa hivi ameendelea kukua sana na linajidhihirisha na linaonekana wazi kabisa kwamba Wema kwa sasa hivi hauwezi kumlinganisha na yule Wema wa enzi zile. Wema bwana wa enzi zile kweli alikuwa penda penda, alikuwa mtu mmoja ambaye mwenye kudanga sana, na hata katika hii posti ya Mama Diamond Platnumz, kama ingekuwa enzi hizo, basi watu wengi wangedhani kabisa posti hiyo hapa ameweza kupitiwa Wema Isaac Sepetu, lakini tunaweza kuona kabisa Wema ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi hawawezi kabisa kurudia zile zama ambazo yeye alishapita, kwa sababu Wema sasa hivi ni mmoja kati ya Wema ambao ni wastaarabu sana, Wema Isaac Sepetu, na hatakagi kabisa biashara ziwe mingi mingi sana. Na kama vile unavyojua pia Wema ni mmoja kati ya watu ambao hawachukuliwi sana wala hawaweki katika consideration na Mama Diamond Platnumz, kwa sababu Wema ni kama vile anampenda sana baba Diamond Platnumz kuliko Mama Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Wema amekuwa na ukaribu na amekuwa na mapenzi makubwa na mama na baba yake Diamond Platnumz kuliko Mama Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimweka mbali sana Wema Isaac Sepetu na Mama Diamond Platnumz. So bwana, kitu ambacho kimehappen siku chache tu zilizopita ni baada ya Mama Diamond Platnumz kuweza kuweka katika Insta story yake ujumbe fulani ambao umekuwa ukileta picha nyingi sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana kwamba dongo hili hapa limeweza kutupiwa nani, ambapo aliweza kuandika na kuposti picha fulani ambayo ilikuwa inasema kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi walidhani na hawakudhania kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz angeweza kufanya kitu kama hicho hapo, lakini ndio hivyo hapo ameweza kufanya hivyo. Lakini bana, inaonekana ujumbe huu hapa Wema Isaac Sepetu haumhusu kabisa, kwa sababu Wema sasa hivi ana maisha yake na ni mmoja kati ya wanawake ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakijiamini sana, lakini pia amekuwa akifanya kazi zake kwa bidii, akiendelea na Cook with Wema Sepetu na ikiwa inafanya vyema sana. So bwana, Wema ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kuwa na wema wao, lakini pia ni mmoja kati ya warembo ambao wana nyota kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya warembo ambao hauwezi kumgusa kirahisi wala hauwezi kumchukulia poa kirahisi sana, kwa sababu Wema amekuwa akionekana na amekuwa akiheshimiwa sana na kila mtu kutokana na vile ambavyo amekuwa mfanisi katika kazi zake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akifanya mishemishe zake basi vimekuwa vikimsaidia sana. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wake Wema Isaac Sepetu, kwa sababu Wema ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana katika maisha yake, lakini pia kila mmoja amekuwa akimsikitikia sana Wema kwa sasa hivi jinsi vile ambavyo ameweza kukonda, na kila mmoja akitaka Wema arudi katika ile piki yake, lakini bado kuwa katika vile alivyo sio eti kwamba hakuna watu wanaomtamani, bali Wema bado atabaki kuwa Wema, atabaki kuwa moja kati ya piskali sana ambazo zipo katika kipande hiki hapa cha Tanzania. So Mama Diamond Platnumz, mtu yote ule angeweza kumpenda kwa sababu unajua mtu fulani ambaye Hawezi kuhide vitu ambavyo vinaonekana kabisa katika situation au katika mapenzi yake, basi ni mtu ambaye kila mtu yoyote angeweza kumpenda, kwa sababu hakuna mtu ambaye hampendi mtu ambaye yuko vizuri au hampendi mtu ambaye yeye hafichi mahusiano yake. Kila mmoja angeweza kutaka kuona mtu anamposti mpenzi wake ili watu wajue. So Mama Diamond Platnumz kwanza anajiwekea kinga juu ya Uncle Shamte, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kabisa kwamba Uncle Shamte ni wa Mama Diamond Platnumz, wala Uncle Shamte si wa mtu yoyote yule. So Uncle Shamte atabaki kuwa Uncle Shamte, Mama Diamond Platnumz atabaki kuwa mke wa Uncle Shamte, lakini pia Uncle Shamte atabaki kuwa mume wa Mama Diamond Platnumz. E bwana, najua utakuwa unanielewa sana kitu ambacho najaribu kukuambia. Ni vile ambavyo Mama Diamond Platnumz hawezagi kabisa kuficha mahusiano yake na hawezi kuficha kitu ambacho anaenjoy akiwa na mpenzi wake ambaye ni Uncle Shamte. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kinatakiwa katika mahusiano. Mtu yoyote ule angetakiwa afanye hivyo kama vile ambavyo amekuwa akifanya Mama Diamond Platnumz. So lakini ukweli utabaki pale pale kuhusiana na mahusiano ya Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Fred Vunjabei ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye mahusiano na Hamisa na Hamisa Mobetto, kwa sababu hakuna siri tena kwa sasa hivi. Kama wakitaka iwe siri basi itakuwa siri sirini, lakini kwa sasa hivi couple on town ni Hamisa Mobetto lakini pia na Fred Vunjabei. So kitu hiko hapo kimeweza kujitokeza baada ya wao wenyewe kuona kama vile uvumilivu umewashinda, lakini pia achana na uvumilivu kuwashinda, hakuna siri ya kimapenzi ambayo ingeweza kudumu kwa muda mrefu sana katika mahusiano. Lazima hilo litambulike pia, na lazima uelewe kabisa swala hilo hapo. So lazima ujue kabisa mmoja kati ya watu ambao ni wanapesa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa ni Vunjabei Fred, lakini kwa sasa hivi ameingia kwenye mtego wa Hamisa Mobetto. So wacha tuone picha hili hapa la Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei litakwisha vipi. So bwana Hamisa naye kwa sasa hivi ni kama vile I don't care, hataki kabisa kusikiliza nani anasema nini wala nani anataka nini, bali Hamisa yeye amekuwa akiendelea kufanya maisha yake bila kujali nani ataongea kitu gani wala nani atafanya nini. Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya wadada ambao kweli wanaji appreciate sana, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wangeweza kutoa kazi moja tu, lakini pia wasingeweza kuendelea tena, wangeweza kutulizana. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na damu ya kungunu sana juu ya kupendwa na mama mkwe wake ambaye ni Mama Diamond Platnumz. E bwana, inaonekana kabisa Mama Diamond Platnumz kama vile hataki kumaliza utofauti wake yeye na Hamisa Mobetto, bali amekuwa akionekana kabisa kuzidisha cheche na kutaka kumzofisha kabisa Hamisa Mobetto ili mradi tu asiwe na ukaribu na familia ile pale ya Diamond Platnumz. So bwana, kama mako mkwe hakutaki, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo maisha kwako yangekuwa magumu juu ya mme ambaye wewe unamhitaji. E bwana, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kulike, kushare, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini kwa kutumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kistaarabu sana, ambayo haitamkwaza wala kumbughudhi mtu yoyote, na ili tuweze kwenda sawa kabisa.